Watu wa Ol Kalou wameitwa State House kesho dinner tarehe 15 on the eve of the by-elections in Ol Kalou constituency to elect their new member of parliament. Sasa watu wa Ol Kalou, hiyo last supper hakuna, hatuendi last supper.
Tuko live, tuko Ol Kalou. Mambo huku ni live, eh? Sasa the government is facing it rough here. Very, very rough. Eh? They have tried everything. Wamejaribu kila kitu lakini imekwama. Sasa mnakumbuka ile mpango ambao walikuwa nayo kupeleka watu State House, 15,000 people State House. Ni aje kupeleka 15,000 people State House? Imekataa. Tumeongea na watu wamekataa, wamesema hawaendi State House, wamesema hawaendi. Sasa imebidi serikali, because it will be very shameful. Eh? And walikuwa wamebajetia kila mtu 10,000 transport na kila kitu na chakula, alafu pewe 10,000. Watu wamekataa, watu wamesema hawaendi, na wamesema zile basi ambazo zitakuja kuchukua watu, eh? Watazi inflate. So imebidi the government to avoid that shame i cancel.
That we have seen invitation cards circulating where William Ruto has purportedly invited 20,000 residents of Ol Kalou. He does not refer to them as voters, although the residents of Ol Kalou are the ones who are going to vote, to State House tomorrow for dinner.
They can stay overnight.
I just want to call on the chairman, Edung Ethekon, this to tell him this is the highest level of bribery, treating citizens who the next day will be voting.
It's an election.
It's an election offense.
I'm here wondering how the president gets to break electoral rules and laws by inviting residents of Ol Kalou constituency for dinner in State House on Wednesday, a day before the election, the by-election, and IEBC have said nothing, as if this is normal. Hapo ndio tumefikisha surely Kenya. Ati sasa president anaweza sema it is a state function, mkuje, mkuje niwaongeleshe. Why specifically people from Ol Kalou? Days before a by-election? Isn't that vote, yani downright voter bribery, and there's nothing you can do? Surely IEBC hapo ni umetufikisha tamna adabu.
Sasa the other plan is they want to suppress the voting pattern. Wanataka kumwaga mili, bodies, watoe mochari ya JM sijui na gani ingine to scare away people from voting. But watu huku ni kina nani? Wanasema hata watandike mili kwa barabara, watakuwa na kanyanga wanaenda kupiga kura. Watakuja kujua ni mili baadaye wakishapiga kura. Anyway, the government, this is a lesson. This is a lesson to William Ruto. You cannot rule the people by chest thumping. Huwezi rule nchi na force, you cannot. And if, unajua, na wacha nikuambie William Ruto, watu hawakuchukia tujue unaitwa William Ruto ama wewe ni Mkalenjin. No, they hate your lies. What you are you doing what you promised people? Eh? Is what you are doing what you promised? Wewe wacha. Huku Ol Kalou, we are teaching you a lesson.
Hiyo wachana nayo. Hoteli tumefunga official. Pesa mmekula, mmeletewa meli, mmeletewa mtungi ya gas, mmeletewa tanki, mmeletewa transformer. Hiyo wacha itoshe. Hakuna haja ya tamaa ati mkule mpaka siku ya uchaguzi. Hapana, njaa ya siku moja haiwezi tuumiza. Na to make sure tumeenda kuchagua Kamau Douglas Waweru akuwe kama MP wa Ol Kalou under DCP. Hakuna maneno mengine, hiyo ndio kazi imebakisha. So watu wa Ol Kalou mfanye mambo.
Breaking news now, the IEBC chair, Erastus Ethekon, has warned the voters of Ol Kalou not to take pictures of their ballot after already they have marked it, because they are going to be found guilty of an election offense and they are going to pay a fine of up to 1 million Kenya shillings.
The use of mobile phones in the polling booth is prohibited. You heard some time back when we conducted the elections in other electoral areas, we saw one individual had taken a picture of their ballot paper.
After voting, they took pictures of the marked ballots and circulated it on the internet. We wish to remind Kenyans and indeed the voters of Ol Kalou that please do not take a picture of your ballot paper once you mark it.
Wacha niulize hiyo sheria wanasema eti usipige kura yako picha. Kura yangu, my decision, nisipige picha eti mtanifunga. Mi mtanifunga. Mimi lazima ndapiga picha kura yangu, niiweke kwanza hadi kwa mtandao. Msianze kututishia bana, msianze kututishia. We have freedom of expression and decisions. Naona huyu mtu wa IEBC anatumika kutubeba kama wajinga. Kura ni haki yangu, na haki yangu ni haki yangu, hata nikitaka kuiongea, bora sijakosea mtu. Mtu anataka kukasirika, hii ni kura wanapanga kuiba hii. Tunawaonea kwa 18 hawa.
Na nataka niwapatie hakikisho, ile elections ya tarehe 16 kwa Ol Kalou itakuwa ya huru na itakuwa salama. Wale maaskari tumeweka pale, tutaweka maaskari hata kama kwa police station nahitaji askari 100 tutaweka pale.
We have over 1,000 police officers deployed to ensure that the by-election is adequately covered. Number two, to break it down further, the 114 polling stations in Ol Kalou are adequately deployed with police officers going by the standard deployment procedures. This means that we have a minimum of 2 police officers per every polling station.
Watu wa Ol Kalou, good morning, good morning, good morning, good morning. It's a good Tuesday morning. Najua tulikuwa na nyinyi weekend. Tumerudi Nairobi kidogo kujipanga. We are coming back because we need to help on Thursday. So we'll come, msijali, before Thursday. Just a quick address to all of you. Nimeona ile story ya Kanini Kega, na hiyo story ya Kanini Kega sio mzuri. Lakini this is a piece of advice to you for free. Sio Kanini Kega anaabductiwa. Hapana. They are looking for someone who is known. In fact, wangeulizwa wangetaka Methu. Wanataka mtu mwenye atawakasirisha enough, mudemonstrate, mufunge barabara, muwakishe mataya. And then Ethekon will have a reason to cancel the by-elections and say kwamba kuna fujo. Na waomba, na waomba, na waomba, na waomba. Hata wakiabduct nani, nyinyi tu mtulie, mtulie. Hata wakiabduct the candidate himself, muingie polling station, mumpigie kura akiwa abducted. But don't go to the streets. They are looking to annoy you. They are looking to anger you. Wanataka mukasirike muende kwa streets. Wanataka muchome Ol Kalou. Alafu waseme kwamba kuna violence, wa cancel election. It is the only remaining card. Na waomba in the name of God, hiyo attack ya Kanini Kega ni mbaya, lakini musi demonstrate, musiende kwa street. Just restrain yourself. Kataeni kabisa kwenda kwa streets. They are looking for a reason to cancel this by-election. They've lost it. Na waomba in the name of God, don't do it, don't do it, don't you do it. Don't go to the streets. I know it's painful, I know the temptation is there. Don't go. Wanataka mkienda mtumiwe polisi, wakuje wawashoot, mukufe, waseme watu wamekufa na hakuwezi fanywa by elections kama watu wamekufa. Mimi nawapenda na of course Mungu akitusaidia tunarudi huko, tutakuwa pamoja, tutahesabu kura pamoja, and God is going to deliver that seat to our DCP candidate. Until next time, I'm yours truly, Fanya Mambo Kinuthia.
To all united opposition leaders, to all principals in the United Alternative Government, today I pose a challenge to all of you. May each and every one of you pretend or behave as if you are William Ruto, you are the fifth president of Kenya, you have all state machineries, you have looted everything and anything in the republic. You have so much money to an extent you don't know even what to do with some of that money, and you are not ready for a free, fair, transparent, credible, and verifiable election that reflects the will of the Kenyan people. Behave as if you are William Ruto, and you know very well if elections were to be held today, And it is you, William Ruto, versus a cockroach or a dog or even a pig, Kenyans would rather suffer under a pig than suffer for another 5 years under you, tyrant, dictator, William Ruto. What will you do as a William Ruto? What will you do as a bitter, ferocious, merciless, and cruel Kalenjin mafia who is not ready for a free, fair, transparent, credible, and verifiable election? What will you do as a Kalenjin who has vowed, liwe liwalo, damu imwagike, mvua iwake, jua inyeshe, sitoki kwa hii kiti? President William Ruto is not preparing for an election. Your Excellency, the sixth President of the Republic of Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka, and our able deputy, Edwin Watenya Sifuna, I put all of you on notice. Be aware, be informed that President William Ruto is not ready for an election. That William Ruto, by all means possible, is going to subvert the will of the Kenyan people because he has IEBC and the judiciary on his side. Fellow Kenyans, I'm not a prophet or a magician, and it doesn't need rocket science to know or predict what William Ruto is going to do next year during elections. Let us pray for our country. And to the IG, Douglas Kanja, personally, I understand you. Police officers are our friends, they are our fathers, they are our relatives, they are our neighbors. We talk to one another. We take coffee together. We even drink beer together. Bwana Douglas Kanja, I also pray for you. You know everything and you understand everything, but your hands are tied. No institution in this country is independent. Even the Anti-Corruption Commission is not independent. If the EACC decides to take down a corrupt Kalenjin, they receive calls from State House asking them, "Wachaneni na huyo mtu." But if it's a Kikuyu or a child of a lesser dog, we did a mistake in 2022. And that mistake hatutairudia tena. Ruto must go. Na Ruto, kama utatuchoma, enda uambie mama yako, na enda uambie bibi yako, na uite watoto wako na uwakalishe chini, na uwaambie umeamua una serve 10 years by force, liwe liwalo. Ambia mama yako Ruto, ambia Sara mama yako ya kwamba umeamua wewe unachoma hii nchi na hakuna kitu mtu atakufanyia. Ruto, enda ukae chini na mama yako Sara na umwangalie kwa macho na umwambie umeamua unaenda miaka 10 liwe liwalo na hakuna kitu mtu anaweza kukufanyia. Na we Ruto, wewe utatuua watu wengi sana. Ile wale watu ulichoma Kiambaa ni kidogo. This time unaenda kuua watu wengi mpaka malori ya wanajeshi itabeba mwili zetu ikipeleka Kariokor mahali mlichoma wale watu mlichoma 2024, kupoteza ushahidi ya watoto wa watu na Wakenya wenzenyu wenye mumeua. Maliza uende. Ruto, maliza uende.